Atasamuhu wal afu, kusamehe na kufuta makosa ya yule aliyekukosea, min sifati lmuttaqin, ni miongoni mwa sifa ambazo za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mtu ana tabia ya kumsamehe na kufuta kosa la yule ambaye aliyemkosea, fahamu huyo mtu ana alama katika alama za uchamungu, ana sifa miongoni mwa sifa za uchamungu. Wa badhlu lfadli wal ma'ruf, na kuyafanya yale mazuri na kuwafanyia watu ihsan, yasirun, ili jambo ni jepesi, lakini kwa nani? Ala man yuraqibu Allah, kwa yule ambaye atajua Mwenyezi Mungu ananifuatilia katika kila maisha ninayoishi. Yule mwenye kufanya wema na mwenye kufanya mambo mazuri kwake litakuwa rahisi, lakini kwa sharti ni yule mtu ambaye anajua kwamba Allah ananifuatilia katika kila jambo ninalolifanya, kwake litakuwa ni rahisi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa antafu aqrabu littaqwa, na munaposamehe, hili ni jambo ambalo lipo karibu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na sifa ya kusamehe ni katika mambo ambayo yanakuonyesha wewe unamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau ule wema mnofanyiana baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya yote anayaona, bimaana anayajua kila mmoja ambaye anayafanya. Kaangalie Suratul Baqara aya 237. Qala Ibn Uthaymin fi qawlihi jalla wa ala wala tansau alfadla bainakum. Ibn Uthaymin mwanachuoni huyu rahimahullah anasema katika kulizungumzia neno la Allah, na musisahau yale mema mlofanyiana baina yenu. Ai, maana yake la tatruku alfadla bainakum, musiache kufanyiana mazuri baina yenu, musiache kufanyiana ihsani baina yenu wanadamu, bitasamuhi wal afwi, kwa kusameheana na kufuta yale makosa mliofanyiana. Fayambaghi lilinsan, inampasa huyu mwanadamu alla yansa alfadla maa ikhwanihi fi muamalatihi, asisahau kuwafanyia wema na mambo mazuri wale ndugu zake pindi anapokuwa anaamiliana nao. Kuwa na tabia ya kuwafanyia wema watu.